Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya mhadhiri wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Mwanza Hamida Musa aliyekuwa na umri wa miaka 64. Akizungumza na waandishi wa habari Alhamis Disemba 1 mwaka 2022, kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewataja miongoni mwa waliokamatwa kuwa ni pamoja na Sara mwendesha sahani mwenye umri wa miaka 15. Mwili wa mhadhiri huyo ulikutwa siku ya Jumanne Novemba 29 mwaka 2022 nyumbani kwake mtaa wa Buzuruga Mashariki katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, ukiwa umelala sakafuni kifudifudi ukiwa na mtandio shingoni, huku mfanyakazi wa ndani wa mhadhiri huyo akidaiwa kutokomea kusikojulikana. Mtoto wa mhadhiri huyo Rehema Mbaga amesema taarifa mama yake kutoonekana aliipata siku ya Jumatatu kutoka kwa mumewe ambaye alikuwa na ahadi ya kukutana naye siku hiyo bila mafanikio. Akinukuliwa anasema, mume wangu alipompigia bila mafanikio aliniambia ikabidi nimpigie jirani yake Tatu Aisa ambaye naye alifika na kugonga mlango lakini hakufunguliwa kwa sababu ilikuwa ni jioni. Tulidhani labda ametingwa na majukumu yake ya ufundishaji tu, tukasema tumtafute kesho yake. Hapo alikuwa akimaanisha Jumanne. Amesema akiwa na mumewe siku ya Jumanne waliamkia nyumbani kwa Hamida na kukuta mlango umefungwa, na ndipo akaomba kibali cha kuvunja mlango wakiwa na askari wa polisi wa kituo cha Buzuruga na kukuta mwili wa mama yake ukiwa sakafuni. Amesema kwamba walipopekua walikuta miguu ikiwa koridoni huku sehemu nyingine ya mwili ikiwa chumbani kama alikuwa anajiburuta, lakini mfanyakazi wa ndani hawakumpata na kadi za benki za marehemu nazo hazikuwa zimeonekana. Amesema mara baada ya hapo polisi walichukua mwili na kuupeleka Bugando kwa ajili ya uchunguzi zaidi ambao umeonyesha alifariki kwa kunyongwa shingoni. Tayari mazishi ya mhadhiri huyo yamefanyika siku ya Alhamis majira saa 7 mchana tarehe 1 Disemba mwaka 2022 yakihudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo watumishi wa SAUT.